Leo ninataka kuzungumza kuhusiana na habari ya nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanachukulia kawaida wanapokuwa wametamkiwa maneno magumu juu ya maisha yao, wanashindwa kuyafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo, na ndio maana yale maneno yanakuja kuwa halisia juu ya maisha yao. Mungu wangu wa mbinguni leo amenituma nije nikuzungumza na mtu mmoja ambaye ametamkiwa maneno mabaya juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, katika ulimwengu wa maneno huwa kunakuwa hakuna mipaka. Ulimwengu wa maneno huwa hakuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaweza nikatamka neno lolote leo hii, mtu yuko Iringa na lile neno linaweza kumpata. Kwa nini? Kwa sababu maneno ambayo ninayozungumza yanakuwa ni roho. Kama maneno ninayozungumza ni roho, basi roho huwa haina mipaka. Sehemu yoyote ile inaweza kaenda na ikatumwa kwa kupitia neno unalolitamka katika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 63, maandiko yanasema kwamba hivi, Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Anasema kwamba hivi, roho ndiyo, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Narudia tena, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Alafu anasema tena, maneno hayo ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Haleluya. Maneno hayo ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Kumbe anaweza akasema maneno hayo ninayowaambia ni roho, kumbe ni mauti. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, kumbe ni ugonjwa. Haleluya. Mwana wa Mungu, katika ulimwengu wa roho maneno yana nguvu sana. Maneno ya kinywa chako yana nguvu sana. Mtu anapokutamkia kwamba hutofanikiwa, ni kweli anamaanisha hutofanikiwa. Anapokuwa anazungumza kutoka ndani ya moyo wake, kile kitu kinaenda kutokea katika ulimwengu wa roho kinakuja kuwa kweli. Haleluya. Kumbuka, Mungu aliweza kuumba ulimwengu kwa neno. Alisema na iwe nuru, ikawa, na liwe anga, likawa. Haleluya. Ndivyo hata shetani leo hii amechukua formula ile ile ya kimungu na kutamkia watu wa Mungu laana, kutamkia watu wa Mungu kuvunja biashara zao. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu amechukua ni formula ya kimungu, kwa sababu Mungu ni neno. Mtu anapokutamkia kwamba hutokaa ufanikiwe juu ya maisha yako, jifunze kufanya hivi: futa kila maneno kwa damu ya Yesu Kristo, na yale maneno yanafutika, kwa sababu zile roho zinaondoka yaliyo ndani ya yale maneno. Kwa nini zinaondoka? Kwa sababu ndani ya damu ya Yesu Kristo kunakuwa kuna uzima. Haleluya. Kwa hiyo unaposema kwa damu ya Yesu ninafuta kila maneno yote ambayo nimetamkiwa juu ya maisha yangu, maanake ndani ya damu ya Yesu umo uzima ambao unaenda kupingana na zile roho ambazo zinafanyaje? Roho za mauti, roho za magonjwa zinaondoka. Kwa hiyo futa maneno yote kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana katika kinywa chako, nguvu ya kuumba, nguvu ya kubomoa. Mungu anamwambia Yeremia, tazama, nimeweka maneno katika kinywa chako ya kubomoa na kuharibu na kuvunja. Haleluya. Huyo ni Mungu amemwekea Yeremia maneno. Kwa hiyo sasa, hata wewe leo hii unavyokuwa umesoma neno la Mungu, moyo wako unakuwa umejaa neno la Mungu na kinywa chako kimejaa neno la Mungu, unaweza ukatamka jambo lolote juu ya maisha yako na kila kitu unachokuwa umekusudia kwenye maisha yako kikatokea kwa kuumba, kwa kusema, kwa sababu ndani ya kinywa chako imo nguvu ya kunena na uzima ukatokea, kama Yesu alivyokuwa amezungumza. Maneno hayo ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Kwa hiyo tamka kwenye biashara yako uzima, tamka kwa watoto wako uzima, tamka kwenye familia yako uzima, tamka kwenye ndoa yako uzima. Haleluya. Jambo lolote unalokuwa unaona kabisa linayumba kwenye maisha yako, tamka uzima na uzima ule utatokea, kwa sababu maneno unayotamka yale ni roho, na maneno yale huwa yanaishi miaka nenda rudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana amesema kwamba katika Biblia mambo yote yatapita, lakini neno langu litasimama. Mtu yoyote mwenye neno la Mungu lazima awe imara, biashara yake iwe imara, ndoa yake iwe imara, familia yake iwe imara. Kwa hiyo ninakusihi ndugu mtazamaji unayetazama, Soma sana neno la Mungu ili lijae kwenye moyo wako, na utakapotamka neno la Mungu lazima uingie katika uumbaji, lazima uumbe maisha mapya, lazima uumbe biashara yako, lazima uumbe ndoa yako kupitia maneno ya kinywa chako. Imo nguvu kwenye kinywa chako kupitia neno la Mungu. Shalom, this is Prophet Frank. Mungu akubariki sana. God bless you.